Spotlight.
Yes, kuna Spotlight ST Bongo bwana, leo nakuangushia bonge moja la exclusive. Unajua zamani tulikuwa na wale wanaitwa P Square wa Nigeria, alafu tukawa na P Square wetu wa Bongo ambaye ni Fred Wine pamoja na Muki Makomando hapa. Bwana wazee, inakuwaje?
Bana, poa sana.
Uko vizuri?
Ya, tuko vizuri.
Sio mchezo, glasi nyingi.
Ah, kama kawaida.
Bwana Fred, hii gold nini?
Ah, hii ni silver tu.
Ah, silver.
Yeah.
Bwana nilikwambia nipo na P Square wa Bongo. Ogopa sana silver naika kwenye jino.
Ndio maana tunacheka tu. Ah, yes, of course.
Bwana wazee wangu mambo yanaenda lakini.
Yeah, tunamshukuru Mungu kile kitu kiko sawa.
Yeah.
Yeah, sure.
Hivi ukisikia comment ya shabiki anasema kwa makomando siku hizi wamepotea, hivi nyinyi mnawafikiriaje hao mashabiki?
Ah, wametumisi na wanatuhitaji, bado nafasi yetu ipo.
Yeah.
Kwa hiyo wakae kwa kutulia tu, tutakata kiu yao.
Yeah.
Yeah, sure.
Muki,
Yo.
wewe ukisikia hiyo comment kwamba shabiki anakuambia hao wamecomment kwenye picha yako kwamba makomando siku hizi mmepotea, wewe kichwani kwako kinakuja nini?
Ndio hivyo hivyo wametumisi.
Ah, mimi
Ya, wametumisi na wana yani washazoea kutuonaona sana, kutusikiliza, kwa wametumisi. Kwa hiyo wakae kwa kutulia kama alivyosema Freddy. Kwa kila kitu kiko poa. Yeah.
tumeanza kuona baadhi ya wasanii wanafanya show zao, wanaandaa kama hivi Chino kaandaa show yake. Hivi siku moja ipo siku makomando ataandaa show yao.
Yes, of course. Kwa sababu kila plan ya artist ni kufika mbali. So kitu kama hiki ni kitu kikubwa na sisi pia tuna plan hiyo. Inawezekana ikawa more than this kwa sababu we have a lot of hit song. Yeah.
Muki, ukiona pita pita zako kwenye mishezishe zako ukakutana na ngoma lenu la wanachezaje, wewe unakumbuka nini?
Nakumbuka kwamba watu tu tulivyowachezesha sana, walivyoiga sana stari zetu na ambazo na tumewafundisha madansa wengi ambao mpaka leo wanatokea kina Chino, wamejifunza kupitia wimbo wetu wanachezaji. Kwa ndio tunachokikumbuka. Na tulifanya kitu kikubwa sana. Yeah.
Hivi Chino alikuwa chini yenu ni?
Ah, Chino ni mdogo wetu ambaye mi nilikuwa nampa sana madili ya dancing, ikitokea nampigia simu, nikimpigia simu dakika moja kafika na ile ile geng yake nawapa deal, wanaenda wanapiga show wanarudi nini unyama fresh kabisa. Yeah, kwa hiyo sisi ni kaka zake. Kwanza tunajisikia poa wakiwa wanasema da mabraza zetu hao ndo malegend wetu sisi. Kwa hiyo inamaanisha sisi kwenye music career Bongo Flava tumegonga muhuri, tuna stamp ambayo hatuwezi kusahaulika. That's why unaona wadogo zetu kama hivyo kina Chino wanafanya poa, sisi wenyewe tunajisikia vizuri kuwa ma role model wa watu, kwa maana yake kwamba kazi yetu sisi imepenya mzee. Yeah.
Kuna kipindi ulikuwa umwambii mtu yoyote kuhusiana na makomando, yani akisikia tu makomando anaelewa hapa ni Fred Wine na Muki. Ila hiyo kama sasa hivi imepotea hiyo.
Ah, of course ipo. Ipo. Hatujatoa tu kazi. Kwa kaeni kwa kutulia. Ukituona tuko benchi, mtego huo. Yeah.
Muki, hivi meneja yako hiyo nyuma meneja? Ah, meneja.
Yeah.
Hivi sasa hivi mko chini ya nani nyie? Kwa sababu tunaona mara nyingi labda mnakuwa mna kuna show mbalimbali labda au zile chakatu chaka wanaita. Sasa hivi nyie mko chini ya nani? Kwa sababu kuna kipindi mko mnasimamiwa na watu fulani. Alafu sasa hivi katikati ikatokea mara gari nini mambo yakawa mengi sana. Sasa hivi mko chini ya nani?
Sisi hatujawahi kuwa chini ya mtu yoyote.
Mjago chini ya mtu yote.
Kwenye muziki wetu sisi hatujawahi kusaini mkataba na kufanya kazi na mtu yoyote. Sasa hivi tuko partnership na Too Much Power. Umeelewa ya?
Too Much Power ni tofauti na Too Much Money.
Ah, tofauti ile ni Too Much Money, hii ni Too Much Power na Makomando, so nao zinafanya kazi pamoja.
Ilikuwaje Too Much Power Muki, yani mkawa chini ya Too Much Power, yani sasa hivi mnafanya nao kazi kama anavyosema hapa Freddy. Ilikuwaje?
Kwanza tukisema Too Much Power ni kuna mtu anaitwa Tenende ambaye sisi tuna ukaribu naye na udugu naye tuseme hivi. Kwa hiyo ndo ana Too Much Power, lakini sisi hatuko chini ya Too Much Power, ila tuna yule ni partner.
Partner.
Yes, na yule boss wa Too Much Power sisi ambaye tumempa nani kitengo cha manager ambaye atumanage sisi. Yeah. Kwa hiyo ndo maana tuko na huyo manager anaitwa Tenende, na Tenende ndo mmiliki wa Too Much Power. Yeah.
Hivi Itaenda kwa nyie wote na kila mmoja anataka niambie mitazamo yake. Ni kweli kwamba makundi mengi ambayo yanavunjika hasa duniani, sio Tanzania tu, sana sana ni pesa na mapenzi ndio vinakuwa vinachanganya hivyo vitu katikati, ndio maana makundi mengi sana yanaharibika, yanavunjika pia.
Very sure, very straight, yani iko hivyo. Yeah.
Na kile kipindi kile mmekuwa tofauti nyie, wewe na Muki ilikuwa ni hicho hicho.
Tonyo!
Tonyo Muki, umekubaliana na Fred Wine kwamba kipindi kile Makomando mmekuwa separated, ni mtonyo.
Ya ni hela ya.
Sasa hivi kwa hiyo mambo haya ya mtonyo tena nataka kusikia kama mmegombana si nini?
Fanya kazi kwenye mikataba.
Tusha solve. Sasa hivi kuna mikataba.
Kipindi kile mlikuwa mnafanya bila mikataba.
Yeah, tulikuwa tunafanya bila mikataba for fun, tunapenda. Yeah, that's it.
Kwa sababu mikataba mezani kwanza, biashara iendelee.
Yaani tuna mikataba, kila mtu ana asilimia yake hapa. Yeah.
Kwa kipindi kile mlikuwa mnafanya kishikaji tu kwamba wewe mwanangu tuibuke sehemu fulani kuna show unyama.
Tulikuwa tunafanya kwa sababu ni tunajua tu ikipatikana kama milioni 1 ila yake 500,000 500,000. Umeelewa? Lakini pia sasa hamna maandishi. Kwa hiyo lolote limeweza kutokea. Ina maana sasa hivi tumefanya tukapata funzo kwamba lazima tufanye kazi na maandishi. Hata kama sisi wenyewe lazima kuna mkataba pale ambaye asilimia yake anachukua na mimi asilimia yangu na asilimia nyingine inaenda sehemu nyingine. Yeah.
Tunaonaga watu wengine au watu maarufu wengine ambao walianza kwenye udansa, mfano kama marehemu Costa Titch alikuwa na gang yake anafundisha na darasa anafundisha. Najua nyinyi mna gang yenu ya Makomando gang, si ndio?
Yeah.
Mna hilo darasa pia la kuwafundisha vijana wengine kucheza, kwa sababu nyinyi ndio mafounder uje kama ulivyosema hapo.
Sisi waga tunatoa elimu kwa wale walimu ambao wanawafundisha watu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hawana, sisi tunawaongezea. Yeah.
Nyinyi sio kwamba mnafundisha wanafunzi, ila mnatoa elimu kwa walimu wao.
Bado hatujaanza kuwafundisha wanafunzi, lakini tutaanza kuwafundisha.
Hauhisi kwamba hiyo itakuwa ni moja kati ya kitu ambacho kitakuwa kinaongezea pesa labda mkianzisha darasa? Sababu tunaona mfano kama madansa ambao wenyewe mmewakuza kama Angel Nyigu, wakina Baby Drama, wana madarasa yao, wanafundisha watu, wanaingiza pesa. Hauhisi kama hii itakuwa ni opportunity kwenu kuanzisha darasa?
Kama itatokea hivyo basi itafanyika, lakini nani kama kuna kina au uliowataja kina Baby Drama, kina Njonyigu wana madarasa tayari, wakina Mose Iyobo. Kwa hiyo sio wote tuwe na madarasa kama wao washakuwa wacha. Ila sisi kama mtu ana au mimi mtu anapohitaji nimfundishe mimi, basi tuna makubaliano ambayo tunaingia, umeelewa? Au kama nina wanafunzi kadhaa nimewahesabu, basi najua mimi nina wafundishaji na kwa staili ipi, umeelewa? Lakini sisemi kwamba nikae na au na plan nifungue darasa, endapo itapotokea, itapohitajika, basi nitafungua darasa au Makomando itafungua darasa. Yeah.
Hebu naombeni mnipe hii exclusive, inawezekana watu wengi sana hawalijui hili. Ni msanii gani ambaye sasa hivi inawezekana anafanya vizuri ukiachana Chino, alipita kwenye mikono yenu? Yaani mnajivunia hilo kwamba fulani alipita kwenye mikono yetu Makomando, na tunajivunia pia hilo.
Sisi wengi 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 ambao wakati tunafanya mziki, baada ya sisi wakapita, nani ulimfundisha kuimba?
Nani Msami nimefundisha Mabantu, Mwalea chini ya mikono yetu, midomo yetu. Sio kuwafundisha kuimba Mabantu bali tumwalea. Umeelewa? Pia hata MARIOO katoka kwa mdomo wangu mimi, kinywa changu, na nikamwambia utatoboa, kina Young Killer. Umeelewa? Ukija kwenye mama producer ya Kiz Morento ambaye sasa the Mixing Killer. Umeelewa? Wengi sana, ni wengi wengi tu. Au ila hao ndio mwataja ambao wa haraka haraka ambao wapo katika mystery mpaka sasa hivi. Yeah.
Ukiona vijana ambao wamepita kwenu wanafanya vizuri, ukiachana kujisikia vizuri pia, nyinyi mnakuwa feel proud na nini sana sana?
Kwanza vile, yani kwanza ni vile ambavyo wanachukua spirit yetu na wanaweza kuifanyia kazi na wanaweza kuhakikisha wana pop hapa Tanzania na wanaweza wakajulikana sehemu nyingine. So hicho kitu sisi tunakipenda na sisi pia kinatuamsha kwamba hey, don't sleep, wake up, wake up, fanyeni kazi, au sio eh? Because muziki sasa hivi ni ushindani, umeelewa? Na una pesa nyingi sana. So tunaamka, tunaenda direct kwenye kazi ili tuweze ku make money.
Mtu akitokea sasa hivi hapa anataka kufanya kazi na nyie Makomando, kwa sababu sasa hivi mna mikataba yenu mmeshasema, anapita kwenye management yenu au anakuja nyie direct kwa sababu labda ni mshikaji wenu, inawezekana?
Inategemea. Sisi kwanza tufanye kazi kiushikaji.
Ya, sasa hivi kazi ni mezani. Ndio maana umeona kama mimi na huyu tu Muki tuna mkataba. Sasa huyu nani mwingine atakayekuja tufanye kazi kishikaji from nowhere? No, tunakaa mezani tunaangalia tunafaidika vipi, benefits zetu ni zipi? Yes, life ndio inataka hivyo.
Muki, hivi ni kweli staili zetu ambazo tulikuwa tunacheza zamani zile viduku na nini, wenzetu wakaona kuna kitu hapa, wakazimodify kidogo. Siku hizi zimeingizwa kwenye mapiano zinafanya vizuri. Sisi ndo tumekuwa waanzilishi.
Sio kwenye mapiano, labda kwenye nani nyimbo za Nigeria zile. Lakini kwenye mapiano sijaziona.
Kuna kibega kwenye mapiano wa South Africa wanacheza. Hey, hivyo kabisa kibega wanacheza.
Haya ni kibega kile, ni siku hiyo nani hiyo? Ni kibega. Yeah.
Kwa nini staili nyingi ambazo sisi tumezianzisha, mfano kama kiduku, kibega kama hivyo, tunakuwa tuko nazo proud, wenzetu wanazibeba kama za kwao, alafu baadaye tunakuja hii alichezaga Muki na Fedi Wine kwa wanachezaje hii? Kwa nini tunakuwa hatuko proud?
Si kwanza ni washamba, then hatukubali cha kwetu. Si ni washamba afu hatukubali cha kwetu, afu pia kuna baadhi wana roho mbaya vile vile wanakunja. Umeelewa? Mtu kwa mfano makomando wanatoa style, wanaileta kwenye jamii, inakubalika, anatokea mtu mwingine ambaye hafahamiki huko. Anakuja kwambia ile style ni ya kwangu mimi, ili mradi tu alete tu mvurugano. So sisi tuna bullshit, tunaendelea kufanya vitu vyetu.
Kina nani hawana roho mbaya Muki?
Mimi sijasema hilo, ungemuuliza aliyesema.
Fedi Wine, kina nani hawana roho mbaya?
Ambao wanaweza wakajitokeza mbele za watu na kusema kitu ni chao, kumbe sio chao, baada ya kutoa shout out kwa yule mtu ambaye amefanya hicho kitu. Yeah.
Hivi unajisikiaje pale ambako unakuta umemsaidia mtu alafu unaona kabisa kashatoboa, ila hatoi zile appreciation kwamba fulani mimi bana kanisaidia, ila anavimba, akikutana naye na kuvimbia, unajisikiaje?
Hiyo ni up to yeye kwa sababu yeye ndo kaamua kufanya hivyo. Mimi kwangu naona tu wanasemaga tenda wema uende zako. Umeelewa? Kwa hiyo sioni chochote cha zaidi, mimi naona tu labda nilimbukeni au ni utoto akikuwa ataacha.
Fedi Wine unajisikiaje?
Mimi najisikia raha, tunacheka. Kinyago umekichonga mwenyewe tena afu kikutishi. Unakiweka sebleni tu pale. Safi.
Hivi sasa hivi ukimuona Sho Madjozi anavyo perform kule mashow yake manini, alafu kizingatia wewe ulikuwa unaishi naye ujue ghetto ujue. Kitambo enzi hizo watu hawajui. Wewe unajisikiaje mwanangu? Ameenda mara Marekani, mawapi manini?
John Cena huyu hapa.
John Cena huyo hapa. Alafu Muki ulikuwa unakaa naye ghetto.
Sasa hakuna ninachojisikia. Nitajibu kama yule nilotenda wema nikaenda zangu. Kwa hiyo sijisikii vyovyote kwa sababu kwanza la kwanza ni mtoto wa kike, alafu pia ni mzuri, ni mrembo. Kwa hiyo hata kwenye hustling zake za mziki au za kutafuta kutoboa, kwa hiyo inakuwa ni nyepesi kuliko mtoto wa kiume. Kwa hiyo mimi sishangai. Alafu pia na hata alikuja pia na style ambayo ilikuwa ni mpya kidogo kwenye masikio ya watu. Umeelewa? Na ule wimbo nakumbuka ile link yake niliisambaza mimi Tanzania ikawa imeenda. Kwa hiyo sidhani kama alijua hilo au la, lakini hayo mafanikio yake mimi kwangu kiukweli hayanihusu. Umeelewa?
Lakini una enjoy.
Hayanihusu,
Lakini unafurahi.
ila kuumia kwa binadamu ni kawaida. Kama ukiona kweli kuna sehemu mzako kakuvuka stage kubwa, umeelewa? Alafu ulikuwa uko naye, umeelewa? Mna share story, mna share idea, umeelewa? Kwa hiyo lazima uumie. Alafu ukaona tu hata kurudi nyuma harudi, labda sasa kusema akukumbuke bwana, hata ukituma message. Hiyo kuumia kwa binadamu lazima niumie. Hiyo siwezi kusema kwamba
Anakujaga sana Bongo hapa kufanya fanya show. Hatujawahi kuona hata siku moja ukiwa karibu, ndio umeshamsusa sasa.
nani yeye ndo mapendekezo yake au maamuzi yake, lakini mimi naona kweli miaka yote akija mimi anitafuti, bali ana ball na waliokuwa kwenye nini ile wanasema A list, labda mimi ameniona sipo kwenye A list, umeelewa? Kwa hiyo ni yeye sasa maamuzi yake mwenyewe, kwa hiyo simkatazi, kwa hiyo aendelee tu na mimi mind sitomchukia.
Fredi, sema mwetu anaongea kwa uchungu sana.
Yo. Imemuuma. Imemuuma. Mapenzi yanauma.
Penzi nauma sana. Hivi haijawahi kutokea wewe hiyo?
We, mimi kitokea namkata mtu kichwa.
Unamkata mtu kichwa?
Namkata mtu kichwa. We siwezi kukubali mimi. Ingenitokea kwa wewe, yule Sho Madjozi akifika hapa tu kwanza picha inaanza kukutana na mimi.
Nimetuna, niko na geng langu. Namchukua mzega mzega nyumbani. Ya, mimi siwezi kukubali.
Sema mwanetu Muki mpole mpole sana.
Si unajua bwana Muki ndio maana anaimba, anabembeleza sana. Sema safi mwanangu. Je,
Sasa nimeweza kukuelewa Muki. Kuna nyimbo zako zingine unatoka yani nasikia mbona kama Muki hii feeling iko sio kawaida hii.
Ndio hivyo.
kamshinda tabia.
Ila wanasemaga ex ya achwi ujue.
Ah, ex na andazi. Mwanangu kachagua andazi.
Namsikia Fred Wine lakini
Au huyo mwache aseme aongee tu, si mdomo wa kwake huo. Na mbona unacheka? Mbona unacheka?
nimefurahi tu kama mdomo wa kwake.
Mdomo wa kwake mwache aongee, afu na maiki hiyo hapo. Yuko hapa hapa. Hata yuko mbali.
Ex na andazi. Nachagua andazi.
Kweli inaonekana kama unamuoshia sana kuhusu hilo swala.
Sasa mwanangu namuona kabisa akatoa boko. Goma lile pale kwa John Cena. Ama John Cena. Utapigwa na John Cena.
Wa Muki, hebu tumalize na hii mwanangu. Mipango ya Makomando kwa mwaka huu 2024 imekaaje?
Tunatoa kazi up, back to back. Kwa hiyo wale wasio ambao wanasema hatutoi kazi kwa sababu hatufuatilii watakutana nazo hizo kazi. Yeah. Lakini yes, hivyo kwa hiyo kila kitu kiko sawa. Yeah, mambo mengine tuyache yapite, ila fuatilieni kazi na tuangalie tunaelekea wapi. Kwa sababu sasa hivi tuko kama tunaanza upya. Ya awamu ya kwanza tumepita vizuri na tulishika kijiti vizuri na tulionesha uamba wetu na talent yetu. Kwa hiyo tumekuja awamu ya pili, sasa hivi tunashindana na wanajiita new generation. Kwa hiyo ndo kuna vitu vingi sana hapa vinafanyika. Kwa hiyo na sisi tunadili nao, tunaenda nao hivyo hivyo, kwa sababu pia uzuri wanatukubali na bado kila siku wanaendelea kujifunza, wanatufuatilia. Wanakuwa bado wana hofu hofu kidogo, unaona da mablaza. Wanaituita mablaza. Yeah.
Ukiachana na projects za Makomando, zako wewe mwenyewe binafsi zimejiandaaje na umejipangaje pia?
Sasa kwangu mimi mwenyewe pia, ila toka mwaka huu umeanza sijaachia ngoma. Ila nahisi kuanzia mwezi wa pili hivi wa tatu, yaani pili mwishoni wa tatu nitaachia kazi zangu mwenyewe.
Tony
Pia nitakuwa napiga miguu miwili na yeah.
pamoja sana.
Spotlight.